Kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai na afya tele licha ya janga la korona kuwa limepita nchini kwetu, lakini kwa kupitia funga na maombi mbalimbali Mwenyezi Mungu ameweza kulinusuru taifa mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Afrika Mashariki na Mheshimiwa Snei kwa kuweza kuvuka maji kutoka upande wa pili kuja leo kukutana na sisi. Tunawashukuru sana kwa moyo huo, Mwenyezi Mungu awajalie heri na mkirudi nyumbani muweze kurudi salama. Mheshimiwa Makamu, pia nisisahau salamu kwa wabunge wetu, wametoka mbali, Dodoma ni kilomita zaidi ya 400, wamedrive kwa gharama zao, ni mapenzi ya kuja kutupokea sisi na kukutana na sisi. Waheshimiwa wabunge wa Chama cha Wananchi CUF, tunawashukuru sana, mmefanya uungwana wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu awalipe wote kwa umoja wenu na wengine wakiongezeka muweze kurudi bungeni. Waheshimiwa viongozi, mimi naitwa Sabrina Hamza Sungura, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Kigoma kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa takribani miaka 10. Waheshimiwa viongozi, nilianza harakati za kisiasa nikiwa nasoma chuo kikuu Zanzibar. Nilisoma pale Zanzibar kwa muda wa miaka 4, nilikuwa nasoma law and sheria na pia nilikuwa mwenyekiti wa Zanzibar University Law Society. Kwa hiyo nilianza harakati kule na baadaye nikaja kwenye mkoa wangu nikaanza harakati na chama changu kikaniteua kuwa mbunge kwa muda wote wa miaka 10. Waheshimiwa wana viongozi na wananchi na wanachama wa CUF, Makamu mwenyekiti ameeleza hapa kwamba sisi bado ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Chadema. Tumekuja hapa kuomba ridhaa mara ambapo tutamaliza wajibu wetu wa kikatiba. Tunaomba basi mtupokee, tuwe sehemu ya kufanya mageuzi, tuwe sehemu ya kuendeleza haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Kwa nini tumekuja? Tumekuja kwa sababu tunakotoka furaha na haki sawa hatukuipata kwa kipindi kirefu sana. Hizo ndio sababu ambazo tumefanya sisi tuje kumuomba mwenyekiti wa chama, lakini pia wenyewe wanachama mkiriria tuwe miongoni mwenu kuiokoa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, kwenye chama changu nilichotoka ni chama ambacho nilikipenda sana, nilikitumikia kwa moyo wangu wote. Mara tu baada ya kuwa mbunge, mimi nilikijengea chama changu ofisi zaidi ya milioni 30. Ofisi ya wilaya na mkoa nikawakabidhi hapo, nikamwambia tujenge Tanzania tunayoitaka. Tulifanya kazi ya kuzunguka nchi nzima kukijenga chama. Matunda ambayo leo chama changu yalikipata, basi nguvu yangu mimi na makabwela wengine wa Tanzania zote tuliziunganisha ndio tukafika hapa tulipo. Hiyo ni moja ya sababu ambayo ilinifanya kwamba nifikirie kufanya siasa kwa kuangalia nje ya boksi. Kwa sababu watu wasipokuamini utafanyaje nao kazi kwenye mazingira yepi? Pia chama changu wamekuwa wabinafsi kwenye kuendesha kambi rasmi ya upinzani pale, tunaomba kuchangia, lakini mnaambiwa kuna masuperstar. Ili uwe superstar uende huko nje nusu saa ama robo saa kabla ya kuchangia, upige bangi yako, uingie pale utukane viongozi, utukane serikali, ndio superstar kwa mujibu wa watu wa chama changu. Na wewe ndio utapewa dakika 10, zikipungua 7, zikipungua 6. Kama huna uwezo wa kutukana serikali, kama huna uwezo wa kuongea maneno makali, wewe unaonekana ni zezeta, utapewa dakika 2 au 3 ama unyimwe kabisa. Hii ni kero imekuwepo kwenye kambi yetu. Mheshimiwa Rwakatare hapa anajua na wabunge wengine wengi wanajua. Sasa tukasema tunafanyaje siasa kwenye hali ya huyu superstar, huyu sio superstar, huyu ndio mwenye chama, huyu sio mwenye chama.